Na mtazamaji, kuna mada nyingine zinakuwa na ugumu, lakini zisipojadiliwa ndio ugumu unaendelea zaidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya mada ambayo lazima tuizungumze, licha ya kwamba ina uzito wa kiasi fulani, na ndio maana katika siku ya leo imepata watu sahihi: Hussein Khalid, Danstan Omari, Mugure Kinuthia na Enoch Makanga tukizungumza. Kuna wakati ya mambo yakiendelea, kwa sababu mmesema kuna amri ya polisi na majukumu ya walionao wale wakuu wa polisi, na hapa kuna maagizo ya mahakama na sheria ya nchi ambayo pia vile vile inaongoza. Na nilivyokuelewa Enoch, nasema vitu viwili haviwezi kuwa katika sahani moja kwa jinsi fulani, kwa sababu huku ameagizwa na huku naye kwa uzito alionao na wadhifa alionao kama kaimu, akihitajika mahali fulani, lile analipa kipaumbele kushinda hili. Lakini kuna Mkenya aliyekaa kule nyumbani anatazama, anasema kama wale ambao wametwikwa jukumu la kulinda hizi sheria wanaweza kuzivunja hizi sheria, sisi je?
Ndio nimesema ya kwamba natakana Wakenya waelewe ya kwamba ofisi ya Inspector General of Police ni ofisi ambayo ni ofisi ngumu sana. Kitu cha kwanza, lazima upate taarifa kutoka nchi yote mzima, vile maneno yuko Wajir, vile maneno yuko Mombasa, Likoni, wapi. Kwanza ndio uanze kazi yoyote, unapata ile kinaitwa situational report ya nchi yote mzima. Then kutoka hapo sasa unajiuliza ya kwamba ni jukumu gani ama ni kitu gani ambacho kimefanywa kule chini on the ground kuweza kuaddress hiyo kitu, kama hii kitu iko very serious of national security. So hapo ndio kuna kizungumkuti, kwa sababu wewe umepewa nafasi ya kulinda Wakenya. Wewe, the buck stops with you. Liwe liwalo, wewe ndio nitakana uambie president, uambie Wakenya kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Mimi ningesema ya kwamba koti, kuna changamoto ambayo as much as koti nitaka kusema ya kwamba ni hapa, ni hapa, ni hapa, mimi ningali nasema ya kwamba koti tena kuna vitu ambavyo wanafanya ambavyo sio mzuri, na at the end of the day unapata ya kwamba saa ingine unapata hawa mandugu zangu ambao wanahusika na sheria, dada yangu ambao anahusika na sheria, unapata ya kwamba kuna changamoto ya hawaangalii vitu objectively kwa njia ambayo wanaweza kuangalia. Kwa mfano ili jambo la Masengeli wangesema tu namna hii. Mimi kuna siku nishawahi kuitwa, nilikuwa niko nyumbani na nilikuwa na kesi kotini, na lawyer akasema ya kwamba niweke kwa mtandao, na nikaweka kwa mtandao na nikaweza kupeana ushahidi nikiwa Eldoret. Ya? Nikapeana ushahidi wangu nikiwa kwa mtandao, kwa sababu lawyer aliambia magistrate ya kwamba huyu jamaa anahusika na mambo ya usalama na hatapatikana kwa urahisi, lakini tunaomba ya kwamba awe kwa mtandao, na niliweza kupeana ushahidi wangu na kesi ikafanya nini, ikaisha. So kama koti ingepeana amri ya kwamba na kama Masengeli aweza kukuja, basi wacha tumweke kwa nini kwa mtandao, aweze kuongea na sisi, then tuone itakuwa namna gani. Lakini sasa ikifika mahali ambapo unaona kwamba tunasukuma ya kwamba aache jukumu ambalo anafanya, lazima akuje kotini. Nataka yeye lazima akuje kotini. Sawa, sawa, lakini swali ni hii. Sasa ataacha ile kitu ambacho alikuwa anafanya ambayo labda ni kitu ambacho hangeweza kudelegate, anataka yeye mwenyewe akuwe pale. Sasa hapo ndio unaona kwamba kuna kizungumkuti.
Kuna swali ambalo nitakuuliza, maanake una uzoefu masuala ya usalama. Tukiangalia kwamba kwa majukumu alionayo labda ilikuwa yanamruhusu lazima yeye aende pale, na Hussein Khalid hapa akasema kwamba si kwa mara moja, si kwa mara mbili, toka hata kama mara ya tatu seme labda nitakuja na kwa muda mchache zaidi nijiwasilishe tu niwaambie kwamba mimi niko tayari kujibu haya yote na nimefika mimi mwenyewe, lakini naomba radhi kwa sababu ya muda fulani, lakini nitakuja fulani. Pia ile anaeleweka kufanyika. Lakini kuna lingine la kwamba ile issue ambayo inazungumziwa pia ina umuhimu, kwa sababu kuna familia ambazo hazijui watu wao wako wapi. Kwa unaposema kwamba kuna kitu kinakuwa prioritize, mtu anauliza pia kuna maisha ya watu ambao pia yamewafanya kina Hussein Khalid na wanaharakati wengine waende mahakamani. So how do you balance the two?
Ndio tunasema ya kwamba
Kwa sababu hata hawa wengine wasiojua watu wako wapi, ambao wana maswali mengi, hata wao yale maswali ya umuhimu.
Wako na haki.
hakukataa, tunasema ya kwamba alituma mtoko wake akaenda kotini.
Naam.
Unajua kukataa ni kusema ya kwamba nimesema ngo, siendi. Unaona? Siendi. Kama angesema siendi na koti tuambie kwamba kweli alisema kwamba siendi, sasa na hakuna mdogo wake.
Na hakuna mdogo wake.
Sasa hapo tutasema ya kwamba kweli hapo
By conduct hakwenda. Alifika.
Rashid, kwa mfano leo,
hakwenda.
Hakwenda.
Rashid kidogo leo,
Najua
Ndio hiyo.
kidogo tu wakili, leo ule jaji mention ilikuwa ikue kwa ule jaji aliyemfunga.
naomba pia
Jaji alisema mention ni leo. Kwa sababu ya kikazi yule jaji hayuko leo.
Ametumwa kazi nje. Yeye ndiye alisema tuende leo. Marafiki zangu wameenda koti nyingine. Ile koti nyingine imesema kesho ule jaji atakuwa, Masengeli atajitokesha pale kesho. Mbona tusielewe Masengeli kama mfanyikazi? Kazi ya dharura ikitokea, maelezo ndio kitu muhimu. Rafiki yangu amesema tulitoka ile mambo ya physical appearance, tunafanya makesi na simu virtual. Sisi tulikuwa tayari kumwambia jaji siku ile, kwa sababu ya hii dharura, wacha tuingie mtandaoni kutoka Wajir, atasimama pale dakika 5 atajibu maswali. Hatukupewa ile nafasi.
Na
Tusije tukaona haki kwa sababu ule tunayemwakilisha pia na yule ambaye tunataka afungwe pia ana haki zake. Kwa hivyo jambo mimi ninaloelezea, masuala mazito ya wanaharakati waliopotea. Rafiki yangu hajui moja ule Bob Njagi ni client yangu for so long. Ni masuala mazito. Koti ilipeana siku, Masengeli IG, Deputy IG atakuja. Kwa sababu mambo ya utendeka ya security. Kwa mfano leo nani alijua yatatokea yale yaliyotokea Endarasha? Shule imechomeka, watoto wamekufa. Ule ambaye alikuwaje kotini lazima awe pale. Akimaliza Endarasha, mengine yanatokea pale. Ile ndiyo shughuli ziko pale. Amiri jeshi mkuu wa jeshi la taifa ambaye ni rais, huenda ameratibu mambo ya kushughulikia mambo nyingine. Atakapopata swala la dharura la kijeshi, hatakuwa kwenye ule mkutano, na saa hiyo watu wote wameitwa kwamba rais atakuwa pale, Chief Justice akiwa pale.
Naam.
Kwa hivyo nataka tuelewe Wakenya, tafadhali nieleweni, Masengeli hajakiuka sheria na yeye he is not above the law. Ni ile ilikuwa ni shughuli ambazo zilikuwa za kidharura na atafika mahakamani.
Naam. Kuna swali. Kuna swali moja kwa dakika moja kama nimlete Hussein Ali.
Yes.
Naam.
Kwa sababu nasema kwamba Masengeli anatakana afike.
Yes.
Jaji amekaa pale akaona kwamba siku ya kwanza hakupatikana. Na wakawapa upande nyinyi wa mawakili.
Naam.
Kakaeni chini muangalie katika kalenda yenu, katika yale majukumu alionayo, na kama mtaongea naye tujue ni siku gani nyingine ambayo atapatikana.
Yes.
Ya kwanza tarehe ikatolewa, hakupatikana. Tuzungumze zile tatu. Ya tatu hakuulizwa tarehe, ya pili aliulizwa tarehe,
Ya kwanza hakuulizwa tarehe. Ya pili hakuulizwa tarehe.
ya tatu aliulizwa tarehe.
Ya tatu ndio AG aliulizwa apeane tarehe.
Na Hussein Ali na
Tarehe zinakubaliana zinakubaliwa kotini.
naam.
Ni watu wanakaa, mawakili wanazungumza.
Yes.
Ile ya mwisho. Kwa hivyo ukisema hakuulizwa,
Ni yeye.
Naam.
wakili wako ndio mwakilishi pale. Wewe hauko. Ilikuwa tukupigie simu, ilikuwa tufanye vipi? Yule mwakilishi wako yuko pale. Tutaweka tarehe fulani. Sasa lazima yule wakili wako akuambie. So haya ni mambo ambayo ni yanakubaliwa pale mahakamani. Na lakini na senior amesema kweli kwamba kila mtu yuko na haki. Mahakama, mshtakiwa, mshtaki, kila mtu ako na haki yake.
Kila mtu ana haki.
Hiyo tunakubaliana. Kama vile tulivyosema hakuna aliye juu ya sheria. Lakini tusifanye hili swala ni kwamba kama kwamba limefanyika mara moja. Hili si swala, tunajua sote tumekuwepo. Kama ingekuwa ni mara moja tungesema huyu jaji labda ana nia fiche. Kwa nini hampi huyu nafasi?
nafasi ya
Si mara moja, si mara mbili, si mara, ziko wazi katika sheria. Na mimi tunapozungumzia swala la usalama wa taifa, lazima pia tuliangalia alivyosema senior ule muktadha. Ni mfano gani sisi tunatoa? Leo hii mtu aseme nimeitwa mahakamani, kama Inspector General haendi, mimi pia siendi. Hii nchi tunaiambia tuende vipi? Ule usalama wa kitaifa, kila kukicha sisi wanaharakati tunasema tuacheni mob justice. Mwizi ameiba, mwizi, mwizi, watu wanaenda wanashika, wanampiga, wanachukua sheria mikononi mwao.
Tunasema mambo kama hayo hayafai kuwa. Leo hii ikiwa mkuu wa idara ya usalama ya polisi yeye mwenyewe anakiuka, huo ni usalama aina gani tunaleta katika nchi hii? Kuonesha kwamba unaweza kuhitajiwa wewe ukatae, uoneshe jeuri, useme siendi, nitatuma mdogo wangu. Yeye ndo anaweza kusimamia. Hata kama hapa munasema mdogo anaweza kusimamia kesi na kuelezea, kule pia alikokuwa Inspector Generali vile vile anaweza kutuma mdogo wake aende ayasimamie hayo mambo ili aoneshe mfano mzuri. Na nataka kusisitiza hapo kwa hili swala na Sini amelizungumzia. Tulipokuwa tumefikia hata hapa sasa ilikuwa ni swala la huyu Inspector Generali katika hii kesi, kwa nini hataki kufika mahakamani? Ule mfano ambao ulikuwa wananchi wote wanauangalia, hilo ndio lilikuwa swala. Na kwangu mimi nakubaliana, hata kama ni sekunde kadhaa angeweza kufika pale. Leo hii mambo hebu wewe fikiria hii nchi sasa ina tayari ile sura ya polisi, wananchi tayari wana wasiwasi nao, wanasema kuna mauaji, watu wanapotea, kuna hii. Kisha katika hii hali tulionayo katika nchi ambapo polisi wamemulikwa kabisa, leo hii mkubwa wa serikali pia lazima tuyapime usalama wa nchi. Unaweza kuuangalia wananchi wakisema hawana imani na polisi kabisa, ule usalama wa nchi utakuwa vipi? Wakisema nyinyi wenyewe mnakiuka, msije kutuambia, ule usalama wa nchi utakuwa vipi? Kwa hivyo tuangalie mambo kwa upana ili tuweze kufafanua na kupeleka hii nchi mbele.
Naam, nikija katika masuala pia ya kuchukua kama mfano wa mkono wa sheria, na zile mahakama pia tumezifanya nyonge. Mahakama zimekuwa kwamba itafika mahali kwamba wanafanya maamuzi kwa mujibu wa sheria jinsi zilivyo, lakini kutoheshimiwa kwa mahakama pia kunaibua maswali mengi zaidi. Maana kuna mtu amenituma jumbe akasema leo kesho maafisa wa polisi wakimaliza uchunguzi wao wote wao wanataka ushirikiano mahakama.
wa mahakama.
Kama yeah.
Na mahakama sasa imetaka maafisa wa polisi watoe ushirikiano kumfikisha mkuu, kitu ambacho Enoch amesema hakiwezi fanyika, hawezi kufikisha mkuu mahali ile kwa sababu ya madaraka ambayo yako pale ndani. Tutazibaje hii ili pengo na kuondoa hii dhana iliyokuja kwamba mahakama zetu hivi sasa ni za kuzungumza, tuna mtu ana uhuru wa kutoziheshimu?
Kuna kitu moja ambayo
Kwa sababu Danstan Omari pia wakati mwingine huwa anawakilisha, kuna amesema Danstan wakati mwingine anawakilisha wale ambao pia wakati mwingine anashutumu mahakama, wakati mwingine kwa kuzembea kumaliza kesi, na wakati mwingine pia anashutumu maafisa wa polisi kwa kutowajibika. Kwa katika mahali tulipo Mkenya amechanganyikiwa, wapi ndio sawa?
Kuwajibika. Ni lazima mwanzo tukumbuke kwamba judiciary ni independent body. Ipatiwe ile independence ambayo inafaa kupatiwa. Iko na kazi ambayo inafaa kufanya, interpretation of the law. Ukienda pale unaomba, ninaomba access to justice. Unaenda kwa malilio kotini, unaomba koti ikusaidie kulingana na sheria. Na koti inaweza kutoa amri vile inafaa na sheria. Hiyo independence. Judgment ikitoka, wacha tuseme maneno ya koti isikuwe tu maneno tu ya kufurahisha watu. Maneno ikuwe na uhai. Ile maamuzi ambayo inatoka kama court order inafaa kuwa na uhai wa kutoka kotini na iweze kuhakikisha ati imefanyika vile court order imesema. Independence of the judiciary ni kitu ambayo ni muhimu sana, na tunafaa sasa, imefika wakati tusianze kukua ati kuna arms za government ambazo zenyewe zinaona sisi tuko juu, kwa hivyo judiciary ikisema hivi tunaweza izima, ama tuseme hatutaifund, ama utatoa judge juu ametoa judgment, unamtoa unampeleka mahali ingine. Imefika wakati tukubali judiciary inafaa kuwa na independence. Hiyo ni moja.
Na kuna swali moja ameuliza Enoch ya kwamba pia wakati mahakama inapewa uhuru wake ni wakati pia mahakama iwe inaangalia kwa makini watakao wataka kufanya maamuzi kwamba je, hili itakuwaje?
Yeah.
Kwa sababu kama alivyosema Enoch ni kwamba kuna vitu vingine kwa uzito wa majukumu aliyokuwa nayo tukubali kwamba labda pia tunamhitaji, lakini sawa na majukumu, lakini huko huko Wajir tutaomba lisaa lako limoja huko huko Wajir twende mtandaoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani kwamba pia wanasema sawa, lakini mahakama pia iangalie kurahisisha Hizi shughuli kwa watu ambao wana majukumu mazito kama yeye kaimu Inspector General wa polisi wakati huu?
Hiyo hata haina shida, sababu kuna ile tunasema fair hearing. Ukikuja kotini lazima usikizwe, tuone mbona hii ilitendeka na mbona ulikiuka ama ulifika hadi hapa kwenye umefika. Ninauliza Danstan Omari, wewe kama wakili ambao ulikuwa unasaidia client wako, uliandika barua kusema hii maneno ambayo wanafanya ni ya dharura? Uliandika barua kwa clerk kumwambia tunaomba kukuwe na hearing online? Hizo siku zote we mwenyewe umetulia, na instead kusema huyu majukumu yake imefika, imekomaa sana, ni lazima aonekane. Kungekuwa na fair hearing, kama ungeandika barua na useme akuje online, hiyo ingekuwa fair hearing.
Nimeeleza, nimjibu dadangu wakili mwenzako kidogo tu.
Alafu tuende Kajiado, mjibu tuende Kajiado. Naam. Mjibu alafu tuende Kajiado.
Swala la dharura, IG aliconfirm deputy IG anakuja kotini. Usiku huo mambo yalienda segemnege Wajir. Hatukukuwa na nafasi ya kuandika barua. Akaja na sisi tuje tueleze mahakama kwamba hayuko hapa, mambo yaliharibika usiku, watu wamewauana, kuna tisho wa usalama wa taifa, mupe ataonekana vacho. Hakupewa nafasi hiyo. Pili, kila wakati tunaenda mahakamani tunangojea daktari kuja kutoa ushahidi. Ule daktari aliconfirm atakuja kutoa ushahidi siku fulani. Kisha unasikia daktari asubuhi anasema shule fulani imefanya nini, mimi niko theater napasua watu, naokoa maisha. Chukua siku nyingine. Tusije tuka, sababu kuna narrative inazidi kuelezwa kwamba ule Inspector General is above the law.
Naam.
Inspector General is under the law. Makosa ni hakupewa nafasi wakati ambapo kazi yake itamruhusu awe pale.
Naam. Naona Hussein
That's the only difference.
Naam.
Hussein tutashikilia na nyote mtaka kuchangia, naona mtaka kuchangia, lakini kwa dakika moja Robert Masai Kajiado ataka kuchangia, alafu tutakuja kwako Hussein, na pia vile vile Enoch atakuweza kuzungumza kwa kirefu kuhusiana na manake cha msingi ni kwamba tutafanyaje kuhakikisha kwamba hatuharibu mazuri tuliyoyajenga katika nchi yetu ya Kenya.
Sawa sawa.
Tuelekee Robert Masai Kajiado, wananchi wanasemaje kuhusiana na swala zima la msumeno wa sheria?
Naam, Rashid, bila shaka wananchi wamekuwa wakifuatilia mjadala huu na ni mjadala ambao kidogo ina elimu kabisa, hususan kuhusiana na maswala ya sheria na mambo kama yale. Lakini pia hapa Kajiado kuna wale ambao wamekuwa wakifuatilia matukio ya hivi karibuni katika shoroba za mahakama na kuweza labda wana kile ambacho watasema kuhusiana na mada yetu ya leo. Labda kaka, unaweza karibia hapa hivi alafu uangalie kamera kisha tueleze kuhusiana na swala hili nzima la sheria. Kuna wale ambao kidogo tunaona kiuka sheria na mambo kama yale. Je, maoni yako ni gani?
Mimi kwa upande wangu nasema, kwa majina naitwa Cyrus Sila. Mimi kwa upande wangu naomba sheria ikue ikuwa kwa kila mtu, kwa sababu kwa katiba tunasema sheria ni msumeno, isikuwe na mkubwa na isikuwe na mdogo. Whether we ni mwanasiasa, we ni mkubwa fulani, kama umefanya makosa, tii mahakama vile imesema. Kama umehukumiwa, kubali kuhukumiwa, ama uende wa appeal, ikikataliwa, kubali vile imesema. Si ati kujifanya we ni mkubwa. Wengine tunapeleka kesi kotini, tunanyanyaswa kwa sababu hatuna pesa. Na koti sikuwe za wenye pesa, sikuwe za kila mtu, na kila mtu atendewe haki kulingana na makosa yake. Asanteni.
Haya, asante sana. Tupate mwingine pia, karibia tu hapa ndugu, alafu tueleze labda matukio ya hivi majuzi pamoja na maswala mengi tu kuhusiana na sheria humu nchini. Maoni yako ni gani?
Kwa majina naitwa Eric Mawela. Sheria lazima tuiheshimu. Hii katiba yetu tulipopatiwa katiba, ndio ili iweze kutuguide sisi wote. Unakuta ule mtu mwenye ako na pesa, yeye mwenyewe anatumia sheria vibaya, na yeye mwenyewe ndiye anashika watu kwa sababu ya sheria. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba mahakama iheshimiwe na sheria ishike mkondo wake. Kama ni Masengeli, Masengeli anafaa atii na anafaa kuwa ameenda kusikia mahakama vile inasema, kwa sababu wakituonyesha hivyo sisi kama raia, hata sisi wenyewe tutakuwa namna hiyo, tutavunja sheria. Tukisema sisi wote tuvunje sheria, Kenya itakuwa namna gani?
Asanteni.
Haya, asante sana. Labda ndugu, tukimalizia, unaweza karibia tu hapa uanze kwa jina lako, alafu tueleze labda swala la sheria nini inafaa kufanywa hasa kama wewe mwananchi.
Kwa majina ni Saidi Osore, mkazi wa Kajiado. Kwa kulingana na sheria, katiba ambayo ilipeanwa mwaka 2010, kila mtu anafaa afuate sheria, mdogo, mkubwa, mama na mwanaume, unafaa ufuate sheria. Sheria hailinganishwi kwa sababu kuna pesa ama huna pesa. Wewe ni mwanabiashara ama wewe ni mwanasiasa, fuata sheria. Tunaishi kwa sababu ya sheria. Kama huwezi ishi kwa sababu ya sheria, kila mtu atavunja sheria. Mkubwa anafaa kuonyeshana kwamba tunaishi kwa udogo wa kufuata sheria. Lazima ufuate sheria, na sheria iko sheria na mahakama pia inafuata sheria. Lazima kila mtu adumishe amani.
Na mtazamaji, utatuia radhi kidogo, sauti yake Robert Masai inamchanganya, lakini pia ukiangalia kama alivyoeleza Danstan Omari Hussein na wakili hapa Kinuthia na ndugu yangu Enoch, ni kwamba hata leo hii naye pia vile vile mahakamani Jaji Lawrence Mugambi hakuweza kupatikana. Na kwa hivyo ni kwamba ile ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu na gamu katika siku ya leo itabidi itapelekwa kesho. Jaji Mwita amesema kwamba hizo file zake zitakuwa zinafikishwa kesho, lakini bado itakuwa inashughulikiwa na Lawrence Mugambi kesho mahakamani. Kwa leo naye Lawrence alikuwa, Jaji Lawrence Mugambi ana majukumu, kwa hiyo hakupata nafasi, lakini Masengeli alikuwa yuko tayari kufika pale mahakama.
Na kesho hatuna uhakika huyo jaji ataketi.
Sawa.
Dharura inaweza tokea.
Na tutakuja baada ya muda usio kwa mrefu, tutarudi baada ya muda usio kwa mrefu.
Naam.